Lakini wale ni mlango mzuri sana wa shetani kukufuatilia. Hao marafiki zako ni mlango mzuri sana wa shetani kutembea na wewe. Utakapovuka hicho kiwango, kuna marafiki utapoteza pia. Ni sawa tu na mtaji, ni sawa tu na kufanikiwa. Ukianza kumiliki milioni 10, Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki lazima uanze kukaa nao mbali. Kwanza wewe mwenyewe tu unaanza kuwakwepa, maana kila wakipiga simu wanakuambia unakaa jero hapo. Sasa rafiki huyo si ni mpumbavu? Yaani haulizi umfundishe kupata hela, anaomba hela. Huyo sio rafiki mzuri. Au wewe unasemaje? Pengine na wewe ndio tabia zako hizo za kuombaomba tangu utotoni. Nane, mtu anakula muhindi nane, si mpo wa namna hiyo? Mpaka hata kama ana joji unataka akuumie. Wenye tabia hizo si wapo? Inawezekana na wewe umo, ila umekausha. Unajizuia, unasema kumbe hii nayo ni tatizo. Ni roho hiyo. Yaani hiyo ni roho. Hiyo ni roho na inashikaga watu mpaka anazeeka. Yaani yeye ni kuombaomba, yaani ni ombaomba. Ni ombaomba. Anaweza akakutana na wewe unakula mua, anaomba, unamvunjia. Anakutana mwingine anakula andazi, napo anaomba huku na mua nao. That is the spirit. Nasema ukavuke kwa jina la Yesu. Hiyo roho ina madhara gani? Roho ya uombaomba, hiyo ndiyo roho ya umaskini. Hiyo hujaielewa. Wewe ukikutana na shemeji yako unaomba, ukikutana huyu unaomba, ukikutana hata na lijitu usiolijua unaomba, wewe unaomba.